Karibu katika sehemu yetu ama sehemu yetu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki. Mtazamaji, uchaguzi wa Tanzania umefunza ulimwengu mambo makubwa, huku wengi wakisema Samia Suluhu Hassan anahitaji kubadilisha mienendo, la sivyo Afrika nzima itajifunza tabia zake za uongozi, na hilo ndio tatizo. Haman Kamariki anaangazia hilo kwenye Shoka hii leo.
Karibu katika shoka la KTN, na hebu simama kidogo ulipo ili tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Tupige makofi kidogo jamani. Na kwa heshima tena amechaguliwa na wananchi kwa wingi. Hebu tumuongeze makofi tena jamani. Mama Samia Suluhu Hassan kama vile ametupatia suluhu ya uchaguzi hapa Afrika milele tena. Yaani niseme hivi, tunafaa kujifunza mengi kuhusu uchaguzi huu wa haki, uwazi na uliofanyika kwa amani ya kupigiwa mfano dunia nzima tena. Tume za uchaguzi zote duniani ikiwemo yetu ya IEBC zinafaa kuwa zishafunga safari kuelekea Tanzania, Dodoma huko kujifunza jinsi ya kuendesha uchaguzi wa haki na huru na tena bila usumbufu. Unajua nini? Wengine mnasema ati oh, Tanzania hawakuwa na wapinzani. Nyinyi pia ni waongo bwana. Ati ilikuwa ni uchaguzi kati ya Mama Samia, Hassan na Suluhu. Hapana bwana. Hawakuwa hao wanne tu, walikuwa na wagombea zaidi ya 10. Lakini wanne hao, tuseme Mama Samia, Suluhu na Hassan, walikuja pamoja na wakawa kitu kimoja na baadaye wakaibuka washindi bwana. Uchaguzi huu ndugu zanguni unahitaji tu kufungulia wakosaji kesi au wale wanakosoa kesi za jinai, kisha uendelee na uchaguzi huku wapinzani wakuu wakiwa gerezani,
The people of this country know, and the world knows, that this case is nothing but politics.
ama tuseme wakiwa kotini. Alafu hivi wengine wazuiliwe wasishiriki, alafu uchaguzi usonge mbele kwa amani ya kipekee, na matokeo yake hakuna kelele, hakuna mgogoro, ni amani ya kaburi. Nilisikia wanahabari wengine wakiripoti, na wanahabari mnafaa kuanza kusema ukweli, mkaripoti eti kwamba kulikuwa na machafuko ya uchaguzi Tanzania.
We know that there were also protests around the country, but there's just less information from those protests.
Labda hamkujua kwa sababu hamkufika huko bana. Tanzania iliendesha uchaguzi wa amani tena wa haki. Kwani hamkusikia Mama Suluhu mwenyewe akisema hivyo jamani?
Niishukuru tena Tume ya Uchaguzi kwa kuratibu na kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi kwa ufanisi usiotiliwa shaka.
Can you really say that this is a free and fair election when even communication itself is very difficult at this time?
We provided all the observers with alternative methods of communication in the country.
Kisha nikawaona nyinyi pia waandishi wa habari na wengine mitandaoni mkisambaza video eti kulikuwa na machafuko Tanzania.
Ila sasa wanachokikosea kabisa polisi wa Tanzania ni kwamba kwa nini warushe tear gas kutoka Tanzania wanairusha migration yetu ya Kenya?
Wale waliokuwa wakiimba barabarani na kuandamana hawakuwa Watanzania. Hebu sikiza jinsi wale mnaosema walikuwa kule kwa barabara walivyozungumza.
Mwambie hatutaki. Samia, hatukutaki. Hatukutaki Samia.
Aha. Hata mimi nilidhani hao ni Watanzania, kumbe sivyo bwana. Labda tuseme hawa ni Wakenya. Hebu tusikize jinsi Wakenya wanavyozungumza Kiswahili kidogo.
Ambako wananchi wanaonekana wakiandamana kuelekea zilipo gari za polisi huku wakizirushia mawe.
Hawawezi kuwa Wakenya hao.
Muendelee na maandamano, msichoke, msididamie. Kiswahili pia ni ngumu.
Ama tuseme hivi, labda ni Wakongo au wa Burundi tu, kwa sababu Mama Samia alisema mwenyewe wageni ndio walioleta vurugu na wakatiwa mbaroni.
Baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania.
Kwa hivyo zile video zote mlizoona na mili barabarani sio Watanzania. Watanzania wakiumia hawatoki damu bana. Si nyinyi mliona damu kwenye video? Watakuwaje Watanzania hao? We kwanza tutulie kidogo. Kenya njooni mchukue kiti. Nyinyi wa Kenya ni wazembe ajabu.
Tena kabisa. Mliona jinsi kura zilivyohesabiwa pale?
866 sawa na asilimia 97.66.
Tume ikiwa na vifaa jinsi ilivyokuwa navyo maridadi sana, lakini bado wakaweza kuhesabu kura zaidi ya milioni 32 kwa siku mbili tu. Na kumbuka hawakuwa na mtandao, lakini kura zikahesabiwa bila tashwishi. Huko Kenya nyinyi mna mtandao, mnachukua wiki nzima. Mitandao ya Tanzania ilizimwa ili vijana waache kucheza TikTok, Facebook, YouTube na Instagram, waende wapige kura bwana. Hawangepiga kura wakiwa TikTok bwana. Wengine wanasema matokeo hayakuwa halali.
Yaani wewe unaweza simama kwa ballot wewe mwenyewe mwanamke Tanzania. Umefunga opponent wako akosel.
Lakini mashirika ya Afrika Mashariki na Afrika yote nzima yalitoa kongole. Na kama unafikiria ni uongo, hata mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais wa Kenya Daktari William Ruto, si alituma salamu za pongezi? Na hiyo haikutosha tu, rais wetu pia alituma Kithure Kindiki ambaye ni naibu wake kuhudhuria kuapishwa kwa bingwa huyu mwanamke mwenye mamlaka. Hata kama unafikiria ni uongo, basi hata wachungaji na maimamu hamkuwaona. Hilo ndilo shoka la KTN, na mimi ni Herman Kamariki, mie huyo na Manga. Tupatane Tanzania ili nisomee kuandika na kusoma habari za uchaguzi, kwa sababu redio zao na TV zao hazikutupatia taarifa bana, isipokuwa tu taarifa ya uapisho.